Kaniambia nimwache kwanza anaposti goli kwenye Instagram yake alafu ndo maisha yaendelee. Kwa hiyo yani limekukosha kweli kweli hilo goli, uongo?
Ananiangalia. Bwana. Wi. Ibuni we.
Bwana ulikuwepo uwanjani bwana, kwamba ndio maana ndio goli unaliona sasa hivi au?
Anaitwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, the MVP, mzee wa Locomotive Band. Anatuinua mashabiki. Dakika ya 80 Mbeya Kwanza imelala hiyo.
Sema na nyinyi mmejipapatua kweli kweli mpaka kuweza kulipata hilo goli.
Tuendelee. Kujipapatua sio shida, shida ni kwamba ni pointi 3 hivi unaelewa? Shida ni pointi. Tunachojua ni kwamba tuna pointi 31. Kwa hiyo kwenye zile 10 juu jana zilibaki 8, leo zimebaki 5. Manungu ana draw zitabaki 6.
Lakini nyinyi ndio mnazo na nini mmeshacheza michezo 15, wao 14 wamecheza.
Na wao wana mchezo mmoja, si mchezo mmoja. Si Manungu wana draw zinabaki 6.
Kwa nini unaamini kwamba wataenda kudraw?
Lazima wa draw Manungu.
Kwa nini sasa?
Mimi ndo mkemia. Lazima wa draw sasa.
Mkemia umeona nini? Umechungulia wapi wewe?
Unajua nilipochungulia ila naamini wata draw. Na wakidraw zitabaki pointi ngapi? 6.
Bwana K, mchezo ulionaje siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mechi zilikuwa na ushindani, mechi kubwa, mechi dume kweli kweli. Mbeya Kwanza walikuja kwa mfumo wa kuzuia. Unaambiwa zuia zuia mwana, mwisho wa siku unaweza kumpoteza. Kwa hiyo amezuia zuia mwana, mwisho wa siku amempoteza. Mtoto akiumwa mpe dawa. Usiseme atapona tu kwa rehema za Mungu. Ndio maana Mungu akasema bwana, nawashusha madaktari, nashusha hospitali, wapelekeni watu wakatibiwe. Kwa hiyo nilichokiona mimi, wamecheza mchezo mzuri, wamepambana, na ndivyo ambavyo tunataka ligi iwe, wapambanaji waje. Ili ukimfunga mtu mfunge mtu mpambanaji, sio unamfunga mtu mlenda mlenda. Kwa hiyo kiukweli tumefurahi, tumeona game nzuri na pointi 3 zipo kibundoni. Tunachojua tunaongoza kwa pointi 31. Wapo ambao wanafuata
Unamuongoza nani sasa K? Mbona kama hivyo K, unajisahau?
Asiao
Furaha imepitiliza.
kuanzia Azamu, Namungo, Polisi Tanzania, Coast. Yule wa juu pale sisi tunamshusha.
Huyo sasa Simba nani Yanga Sports Club wako juu pale.
Yule utamjua huyo, na wewe unauliza embe kibada, na wewe unauza makofi polisi. Bwana, huyo atashuka kwa muda. Sisi tutamshusha tunapojisikia sisi.
Kwa hiyo K anataka kuniambia kwamba mmewafunga Prison na leo umeokota tena tatu kutoka kwa Mbeya Kwanza.
Na wao watadraw Manungu. Mechi hakuna kwenda sijui Tabora, ni Manungu pale.
Kwani kuna watu walikuwa wanasema Tabora?
Tulipo draw. Sisikia ndio sijui hakuna Tabora, Manungu. Na tunajua kuna watu lazima mvua lazima itanyesha pale.
Kwa mvua ikinyesha.
Shule wataiona.
Bwana nyie na wao sawa bwana.
Bwana wewe tufanishe na hao bwana na TI bwana.
Sasa K, kwa nini kwenu nyie kwa sasa kwenu kwa sababu mvua imenyesha na wewe unamuombea mtani na yeye mvua inyeshe.
Usifananishe na mtu. Usitufananishe na mtu ambaye hayupo klabu B, hashiriki mashindano ya shirikisho kimataifa, hatutaki. Kama hayupo tufananishe naye. Kama hayupo waambiwe waende wakaswali swala ya Ijumaa, waombe Mungu.
K, leo upo kibabe zaidi. Nini ambacho kinakupa jeuri mpaka unasema ubingwa mtachukua bwana?
Niko kibabe, yani sio ubingwa. Unajua swala ni kwamba ogopa wazee wakivuka maji. Ogopa wazee wakikaa saa 7 mchana.
Una maana gani?
Na maana kwani wewe uelewi? Kwa hiyo mimi najiamini. Yaani mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini ubingwa nimeupoteza. Ubingwa tutachukua. Na kama sisi hatutachukua ubingwa huu, Tanzania itafutika kwenye ramani ya soka Tanzania.
Wewe kwa sababu gani unasema hivyo K?
Si hakuna sasa timu ya kuwakilisha timu gani? Wewe ukipeleka timu nyingine zinapigwa nje ndani. Sasa utapeleka timu gani nawe?
Haitaenda bwana, mtani uko vizuri ujue, mtani ujue ukilinganisha misimu minne iliyopita na sasa hivi tofauti kabisa.
Ipi? Vizuri wapi? Simba bingwa mara 5 mfululizo, watake ni hivyo, wakatae ni hivyo. Kila mtu ashinde mechi zake.
Unamalizia hivi.
Kila mtu ashinde mechi zake. Simba bingwa 2021, 2022. Kila mtu ashinde mechi zake. Kama unaona unateseka sana, basi unaweza ukaangalia fukoni ukapuliza mapepe kidogo. Ila kwa sasa hivi tuacheni, tuna pointi 31. Mtandaoni leo watu wache sisi. Yaani mtandaoni kuanzia leo, kesho, kesho kutwa watu wache sisi. Tutajibu hoja zote. Kama ni offside tutajibu, kama sijui nasikia maneno maneno, lakini sisi tupo tayari.
Kumbe kuna wanaosema offside. Yaani kwamba wanasema lile halikuwa goli ni offside, wanasema hivyo.
Lakini uzuri ni kwamba mimi si ndio maana nakwambia tuna pointi 31.
Ila wewe umeliona goli.
Uzuri ni kwamba limefunikwa pale. Goli limefunikwa.
Wewe umeliona kabisa kama ni goli, lakini kuna watu wanasema sio goli.
Sikafunga mzee wa Locomotive Band Clatous Chota Chama. Sasa unaniambiaje sio goli? Lile goli. Ndio maana sasa hivi tuna pointi 31 zimebaki 5. Dunia inazunguka na goli nimewapostia.
Na goli unawapostia.
Kwa hiyo mijadala yote tumewaambia mtandaoni leo watu wache sisi, tutajibu hoja zao zote. Kila mwenye hoja, mwenye dukuduku, mwenye fununu, anayehisi atendewi haki, karibuni. Sisi wana Msimbazi tuko kwa ajili ya kujibu hoja zao. Lakini tunachojua tuna pointi 31.
Na atakapo posti K, anapostia kusudi kwa wale wote ambao mnasema kwamba halikuwa goli ilikuwa ni offside.
Ni kweli.
Mzoom muangalie vizuri, lilikuwa ni goli au sio goli.
Hebu zoom, zoom. Wazumu kama mpira ulipita pembeni au uliingia kwenye nyavu. Yaani swala ni mpira uliingia kwenye nyavu au ulipita pembeni. Au mengine tuachieni sisi.
Tutadili nayo.
Sawa, nyavu ya Mbeya Kwanza mliiona, lakini wewe kipa ulimuonaje wa Mbeya Kwanza Kadedi yule?
Kipa yuko vizuri, kipa naye bwana mambo vyo. Hizi ndio maana hizi timu nyingine. Wewe unalalaje kwenye mechi bwana? Sasa alikuwa analala nini mpaka kapo kadi nani anja. Wewe ukilala si ndio unazidi kutupa pressure. Ila kiukweli jamani, mwenye nafasi yetu hakikisha anakatakata nyasi pale, na sasa hivi wana kimuemue. Wewe kuna mtu anaongoza ligi afu anakonda yeye. Yaani anaongoza ligi afu anakonda.
Si unaambiwa siku zote usijisifu, unaambiwa msifu anayekukimbiza.
Sisi tunakuja mdogo mdogo, wanataka shindana na Simba, washindane na Munyama wakati bado makinda. Mie bingwa wao kinda, eti nauliza umesikia? Mnyama akafungwa. Japokuwa Mbeya City wametufunga, ila tunashukuru Mbeya City ni ndugu zetu, tumefurahi. Jana wametutendea kazi vizuri.
Kama mliwatuma kazi.
Hatujawatuma, ila tunashukuru wamecheza mpira mkubwa. Mbeya City wazuri, wao wametufunga. Ila huwezi kuamini jana tulikuwa nao kwenye dua na maombi.
Lakini wenzao wametoka nao draw. Nyie mlifungwa.
Sisi sasa huwezi kuamini sisi tuliofungwa tumerelax.
Yaani kwenu waliokota zote tatu.
Wao wametoa draw, kocha anataka kupigana jana. Hujamuona?
Hapana bwana.
Nabi. Si anataka kumpiga mzee ngumi yule. Ai, hujaona?
Hapana bwana K.
Ah bwana wewe vipi nawe bwana?
Mbona watu hatujaisikia hata wakizungumzia hiyo?
Wametaka kumpiga mtu ngumi bwana. Mtu kashona sale kijola cha tandika. Yaani wao wamepita mimi pointi 8. Sasa hivi zimebaki 5. Kwa hiyo wana vimwemue bado wanateseka na tutaendelea kushinda. Mzee nani yule kasema, mzee nani mzee wetu yule? Simba wa Yuda. Kasema bingwa Simba mara 5 mfululizo. Sasa ogopa wazee wa Simba wakisema. Wenyewe wanajua shughuli yao.
Kwa na wewe unaweza kukimbia kwa msipochukua ubingwa.
Sasa mimi nikimbia wapi? Ubingwa upi unaozungumzia? Labda ipi?
Wa ligi kuu ya NBC. Hii hapa.
Hii tunayotaka sisi.
Hii.
Mwisho wa msimu kuna mtu
Hii ndio inaitwa NBC. Kwani kwa nyuma ilikuwepo NBC? Ligi ya NBC.
mwisho wa siku kuna mtu atashinda ubingwa na kuna mtu atashinda kikombe cha chai, atashinda njaa, atashinda anachojisikia, ila kombe tunayotaka sisi. Mimi nakwambia ili kombe tutalichukua mpaka sisi tuchoke. Yaani mpaka watu waombe radhi.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini? Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.